Naomba tu tuvumilie, tuvumiliane na mateso yote haya hadi kikomo ambacho kikomo kitakuwa mwaka ujao. And we shall then break free. Mahali mimi nilifanikiwa sana kuwa makamu wa rais wa rais ambaye amelala, Mzee Mwai Kibaki. Na kwa miaka hiyo 5 tulijitahidi sana. Hata wananchi wakasema tuko na angalau pesa kiasi mfukoni. Nadhani sasa hali ya maisha ni ingine. Nakumbuka wakati wa 2022 nyinyi mliposema ile, mlisema hapa JB, mlikuja huku mkasema kazi ni kazi. Mkajiita hustler. Mkatusi hata viongozi kama ndugu yangu Uhuru Kenyatta. When I see Jude, you know Jude, when I see Jude Njomo, I don't think so much of Jude, I think of Jomo Kenyatta. And because I can see that history lazima tuheshimu. Na heshima hiyo, historia hiyo ya wale waanzilishi wa taifa hili, hatuliwezi kamwe kuja kulikashifu na kusema madynasty, kusema nini. Sasa una create dynasty ya uongo. Afadhali dynasty ile ya uongozi wa nchi. A country cannot be a country without its proper history, kama vile Mzee James ametueleza hapa. Kwa hivyo hiyo familia ya ndugu yangu Uhuru Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta, wote, hata mama wa taifa saa hii, Mama Ngina bado yuko, and lazima tuwaenzi kama viongozi, because then vizazi vijavyo pia vitaweza kupata heshima yao na baraka vile vile. I think that is where we went wrong. Tulikashifiana mpaka baraka zikapotea. Kwa hivyo sasa hivi mimi nafanya kazi kwa karibu sana sana, ingawaje ndugu Uhuru Kenyatta amestaafu, but we're in consultation. Mimi ni party leader wa Azimio la Umoja One Kenya, kando na Wiper Patriotic Front, because ndugu yetu Raila Odinga alilala pia. Alipolala hatuwezi tangu, because kipindi ni miaka 5 cha coalition ambayo iliundwa, ambapo sasa party leader alikuwa Raila, mimi nikachaguliwa tena, kisha baadaye baada ya kumwenzi huyo nikachaguliwa kama mwenyekiti, the party leader, sorry, party leader, kiongozi wa chama. Na chama hichi ni coalition political party. Na hapo hapo ndugu Uhuru Kenyatta bado ndiye chairman wa Coalition Council. Kwa hivyo hebu angalieni, ni lazima tudumishe hiyo hali ya uhusiano bora. Na kwa upande ule mwingine sasa tuko katika harakati za kuunda a new coalition. I believe a more powerful coalition, and I'm not ashamed. My brother Vika, and thank you so much for your wonderful messaging, because as a believer, wherever you are, shout it out. Don't hide. Mimi nikija mbele yako Vika, nitaongea yangu yote so that as you come to pray, ulisema utatuombea kulingana na vile tunajitambulisha. So we have to say it as it is. Mimi na ndugu yangu mwingine ambayo nimekuja kumjua tu baada ya 1 year ago, ambaye ni kiongozi wa chama cha Democracy for Citizens, ndugu Rigathi wa Gachagua, tunafanya kazi kwa karibu sana. Na hiyo ni Mungu ametuleta pamoja. I have no doubt. I have no doubt. I have no doubt. Na vile vile tuna wenzetu wengine ambao unajua JB sasa ameweka sisi kwa shida. Anakasema tutafanya hii, ametuweka pressure. But hata yeye ako na pressure. Ehe. You know, JB ulivyozungumza pale, people expected me to actually caution you. Hata wewe mwenyewe ulinishtua. Sema JB ameongea, mama akasema kama sio yeye Ni fulani, akanitaja, akaniweka kwa shida. But that is JB Muturi. I must tell you, JB, that although you say that, we still must also say, mimi kwa binafsi nitasema kama sio mimi, mimi nitasupport yule mwingine yeyote yule. And one of them ni JB Muturi, the other one ni my friend Matiang'i, Fred Matiang'i, ambaye ako na sifa kubwa sana ya kutuogopa. Yaani Matiang'i sometimes watu wanasema kama unataka mtu akunyorosha hawa watu ni Matiang'i. Alright? Kama sio mimi na ni Matiang'i, zote tutamsupport. Kama ni Martha Karua, dada yangu, dada yangu Martha, hata mimi nina historia ya kumsupport. Nilimsupport vilivyo yeye na Raila. Tukisema ni dada yangu ananiita twin brother, tutamsupport vilivyo. Kwa hivyo msimkasirikie, msikasirikie JB Muturi kwa aliongea yale aliongea. Na kama ni Muturi, kwanza titalala, nitaenda kila mahali na mimi nimlipe kwa sababu alisema haya. So this is the freedom we have. But the urgency of the matter cannot be gainsaid. We have to give direction to our country. Kwa hivyo nawaleteeni salamu za ndugu yangu Riggy G ambaye ako Ol Kalou. Mnazipokea? Kama mnazipokea, kwa hiyo kupokea salamu hizo kutaandamana na maombi, na waulizeni muombee chama cha DCP, because candidate wa Ol Kalou, Reverend, specific targeted prayer here, muombee because huyu Mheshimiwa Robert Mbui is fresh from Ol Kalou, ametoka huko jana, ametoka huku na anaweza kuambia ground amesikiliza inasema nini. Ground huko inasema wazi. Tuombe kabisa haki ifanyike Ol Kalou, kwa sababu isipofanyika Ol Kalou, mwaka mmoja baadaye nchi inaweza kwenda mbaya. Unajua tulivumilia waka mess up Mbeere North, lakini hatuwezi, Wakenya hawatavumilia mambo. Ndio naona sasa ni kama challenge hii imeambukiza serikali yote. Lakini wajue, niwakumbushe, mimi I used to be organizing secretary ya Kano Jude, na tulikuwa mahali by election ilikuwa inaitwa Kipipiri. Kipipiri ni karibu sana.